Habari za kitaifa. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya pamoja na Shirika la Maendeleo la Ufaransa imetiliana saini ya mkataba wa shilingi bilioni 245 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji hapa nchini. Henry Kavirondo anayo taarifa zaidi.
Maji na umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amewaagiza wakandarasi waliopatiwa zabuni ya kutekeleza miradi hiyo kutokiuka mkataba. Katika mkataba huu ambao Tanzania imetoa kiasi cha shilingi bilioni 34, wakandarasi waliopatiwa zabuni ya kutekeleza miradi hiyo ni kampuni ya MS Johnson JR ya nchini Ujerumani pamoja na kampuni ya China Civil Construction Corporation CCECC ya nchini China.
Napenda kuwaagiza wakandarasi wote waliopewa kazi hizi kuzingatia ubora katika kazi mnazoanza kutekeleza, pamoja na kuhakikisha ujenzi wa mradi huu unakamilika kwa muda uliopangwa. I would like to insist for the contractors.
Mhandisi Anthony Sanga ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Mwanza, MWAUWASA.
Lengo la kujenga chanzo hicho cha maji ni kuongeza upatikanaji wa maji katika maeneo ambayo sasa hivi hayafikiwi, hasa yale ya pembezoni. Kwa tunategemea maeneo ya Buhongwa, maeneo ya Kisesa na Nyamhongolo yatapata maji.
Wakizungumzia umuhimu wa miradi hiyo itakayonufaisha zaidi ya wakazi 197,844 wa wilaya za Nyamagana, Ilemela, Misungwi, Magu na Busega, zikiwemo wilaya za Bukoba na Musoma, wabunge wa baadhi ya majimbo hayo wameishukuru serikali kwa kutatua tatizo hilo.
Kulingana na jiografia ya mji, upatikanaji wa maji haya kwenye maeneo mengi ambayo mtandao wa maji umesambaa hayafiki vizuri. Kwa pengine miradi hii inaweza ikasaidia.
Mradi huu kwetu ni mradi muhimu sana, kwa sababu zaidi ya wananchi 40,000 hawana chanzo kizuri cha maji.
Kwa kina mama wenye umri mdogo sasa wanaonekana kuwa wazee, lakini kwa harufu hii kwamba maji yatafika Magu, naamini watarudi kuwa wasichana.
Ukiona mtu katoka na kipande cha nondo, tafadhali toa taarifa mapema. Tusingependa kusikia wizi unatokea katika mradi huu.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Baradhi wapenzi watazamaji, kwamba kwa ukweli mradi huo thamani yake ni bilioni 245 na sio bilioni 34, ambazo hizo ni mchango wa serikali ya Tanzania katika jumla ya mradi huo wa maji.